To my channel. And also press this bell icon.
Yes, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mdau wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Machi 25 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ni kukumbusha, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, burudani pamoja na siasa. Na katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Spoti Tanzania Leo na gazeti la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wa ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, naambiwa tayari wamekwisha kuanza kazi ya usajili katika dirisha kubwa la usajili ambalo lipo mbeleni ili kuweza kuboresha kikosi chao. Na habari hii inaandika Simba Sport Club yaanza na beki mpya. Simba Sport Club yaanza na beki mpya. Mechi ijayo ni Simba dhidi ya Al Ahly Machi 29 majira saa 3 kamili za usiku ndiko mchezo huo utaenda kuchezwa. Huku ana habari hii inaandika anakaba na kushambulia mastaa walia kiapo kambini, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na gazeti lingine katika gazeti hili linaandika Ken Gold yaanza pata la ligi kuu. Ken Gold yaanza pati la ligi kuu, linaandika gazeti la habari la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika ishu ya Yao Kouassi aachiwa Mtunisia, ishu ya Yao Kouassi aachiwa Mtunisia akesha nayo siku kucha, Aucho sasa rasmi uwanjani, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Na mechi ijayo ya Dar es Salaam Yanga Afrika ni pale Machi 30 ya mwaka 2024 katika dimba la Mkapa dhidi ya Mamelodi Sundowns, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Huku Chama Pacome wanaume vita ya passport, Chama Pacome wanaume vita ya passport, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Taifa Stars muda ule ule ikitesti tena mitambo. Taifa Stars muda ule ule ikitesti tena mitambo. Mizuka ya gofu ipo katika ukurasa 9, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Elsek apigwa debe Man U katika ukurasa 9, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Spoti. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni msemaji wa serikali, na habari hii inaandika msemaji wa serikali afafanua kauli ya waziri Ndumbaro mechi za Simba na Yanga, huku Dulali Al Ahly wanafungwa nje ndani, na hiyo ni kauli ya Dalali. Na habari nyingine inaandika itabidi achapwa kwa tiko raundi ya kwanza England katika ukurasa 9, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu na niangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti hili linaandika Stars kibaruani leo bila nyota wa Simba na Yanga. Stars kibaruani leo bila nyota wa Simba na Yanga, huku Pacome fiti kuivaa Mamelodi. Na habari nyingine inaandika serikali, waziri Dr. Ndumbaro ilikuwa anatania kuhusu jezi, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu na aliangalia gazeti la Stories za Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikimuonyesha Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inaandika Gamondi anoa Yanga nusu fainali. Gamondi anaiona Yanga nusu fainali ya michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Huku habari nyingine ikiandika Simba kazi inaendelea New Amaan Complex, linaandika gazeti hilo katika ukurasa wa 22.
Gazeti la Stori za Sport linaandika Al Ahly kutomuongeza mkataba Tao, huku habari nyingine ikiandika mambo fresh Simba na Yanga kimataifa, na riadha wataja kilichowatolesha michezo ya Afrika, linaandika gazeti la Stori za Sport katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Stori za Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa Simba na Yanga, lakini pia yupo msemaji wa serikali hapa, na habari hii inaandika kampeni ni ushindi kwa Simba na Yanga yazidi kupamba moto, huku habari nyingine ikiandika Martini afafanua kauli ya waziri Ndumbaro mechi zote za kafu, huku bondia Mtanzania achapwa kwa TKO raundi ya kwanza England. Katika ukurasa 9 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Simba, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi cha Yanga, na habari hii inaandika Simba Yanga kamili kwa robo fainali kafu, Simba Yanga kamili kwa robo fainali za kafu, huku za chia Stars nyota wao wapokea Kibu Tashabarara pamoja na Baka Mudathir Yahya, na Taifa Stars waipania Mongoli. Katika ukurasa 22 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kana yarejeshwa Bayern kutibiwa katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikimuonesha mchezaji wa kikosi hiki, na habari hii inaandika Benchika awapa neno Simba, Benchika awapa neno Simba, huku timu ya riadha yatupiwa lawama. Na habari nyingine inaandika Lina ataka kurudi shule ya mziki Stars Mongolia uwanjani leo hii, huku Hersi matumaini kibao kutinga robo fainali katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapo ikimuonesha kocha Miguel Gamondi wa Yanga na kocha Abdelhak Benchikha wa Simba, na habari hii inaandika kwa Mkapa ni vipigo tu Simba na Yanga kimataifa, huku Taifa Stars dhidi ya Mongolia kivumbi leo hii, na Maxime apige hesabu kali EF katika ukurasa 22 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba EF Mtibwa Sugar zaamua kichwa dabo, huku Kana arejea Bayern Munich katika ukurasa 22 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Uhuru kweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikimuonesha William Somba Nana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika tupo gado Onana ashusha pressure Simba, tupo gado Onana ashusha pressure Simba, huku habari nyingine ikiandika Stars kuivaa Mongolia leo FIFA Series ya 2024, Manula mguu nje ndani kuivaa Al Ahly, Ronaldo anza kuhesabu miezi Ureno, huku Kane ampasua kichwa Southern. Katika ukurasa 22 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ngumi yavuna medali tatu za shaba mchezo wa Afrika katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo sasa mikononi mwangu na naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha mashabiki wa Simba na Yanga, na habari hii inaandika uzalendo kwanza utani baadaye, uzalendo kwanza utani baadaye, huku habari nyingine ikiandika Maniu wao ni viwanja tu na Master Stars waziwahi Al Ahly na Mamelodi, huku Al Ahly wapata pigo lingine katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Davido akutwa na balaa zito katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante na kwaheri.